Great people. Hamjambo. Good evening, everyone, wherever you are watching me. Welcome back to my channel. In case you're new here, kindly hit the subscribe button. And if you are a returning subscriber, don't forget that I love you and appreciate each one of you. Nawapenda sana sana sana. Welcome here to another good video. Na hii nayo mtashangaa. Hii nayo ni kushangaa tu. Mtashtuka, mkuje hapa kwa comment section, mwambie Dave amuke. Eh? Dave is in danger. Dave ako kwa danger. Eh? Simwambie tu waamke kwa wenyewe jameni. Eh? Alafu kuharibu sana, wameenda kwa huyu Pasta Gaidi ambaye anajulikana ni kuua watu, kufanya vitu zingine hapo hata zieleweki. Yani huyu ni Pasta Gaidi. Eh? Alafu mshaiona mtu mwenye anakuwa funny, very funny ni Senior Dave. Dave hata ataona ako kwa shida na bado anacheka tu, hata haonyeshi mambo nini, haonyeshi ati sura ya kushtuka. Oh my goodness, look at the time ya wakiwa wameenda na anaitwa aje? DCI Fred kwa yule mganga. You remember that time? Akimwokoa alikuwa nadhani Freddy anajifanya nako pale tu anacheka like seriously, haonagi kitu kubwa by the way Senior Dave, na itabidi alearn kuona vitu, itabidi alearn kuona vitu zenye zina happen, itabidi alearn kwa sababu hii ni time ambayo hafai kukua ati anatake vitu hizi hivyo venye anafikiria. Hafai kukua anatake hizo vitu easy easy. Look at the time alikuwa amepelekwa Lamu na huyu gaidi OCS. Mambo zingine hadi unaangaliaga tu unashangaa. Mm? Senior Dave. Yani mambo zingine tu anafanya hadi unashangaa. Huyu msee ako kwa danger. Amefungwa tu na pingu. Time alikuwa amekuja kuonwa na kina Anita. Ako tu kwa pingu tu ameshikwa na pingu tu, eh? Alafu msee tu anacheka cheka like seriously. Alafu ndo huyo sasa wameenda huku kwa huyu pasta wakiwa na kina nani? Jared wameenda. Eh? Na huyu pasta hata anajulikana tu ni mkora. Anajulikana tu ni mkora. Lakini na yeye amefika kwa wenyewe anajiekelea tu hivi. Eh? Anajiekelea kwa kiti ya wenyewe. Na huyu pasta hata huwezi jua anaweza fikiria kufanya nini. Eh? Maybe anaweza enda achukue kashoka, eh? Amkate. Eh? Like seriously? Ebu ambieni Dave amke kwa wenyewe. Amke kwa kiti ya huyo mkora. Simwambie tu amke. Huyu pasta si wa kuaminika. Huyu si Apostle Joshua ama Pastor Nancy wenye tunajua. No. Huyu ni pasta mkora. Ushaiona msee mwenye anajifanyaga ati ni pasta, akuwe tu anakula washiriki? Ni huyo. Ni huyo. Alafu sijui kama amerushiwa karoho na hao wachawi aende ararerare tu asahau na mission. Guy, just advice ni ya Dave hapo chini. Tafadhali jaribuni kumuadvise. Mwambieni amke, kumekucha. Ni kubaya. Yeah, it's very hot. It's very hot. The atmosphere is very hot. Mumwambie tu mambo sasa imebadilika. Eh? Hii si wakati wa kujiraza kwa viti za wenyewe. Ama labda hatuwezi sema eti ni kitu ya kawaida. Hii si kitu ya kawaida. I guess there is something going on. Maybe wachawi wamerusha mauchawi zake. Maybe. We never know. Maybe amerushiwa kiroho tu kia kulala, asijue kenye kinaendelea. Yeah. Hebu mwambieni atoke huko.
Huko kuna hatari, huko kuna hatari. Mumwambie tu hapo kwa comment section, hii si wakati ya kulala. This is mission time. Mwambieni tu hapo kwa comment section amuke kwa wenyewe kwa kiti. Hii si time nzuri ya kulala. Anyway guys, make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini what do you think. Mu advice seniordave kwanza hapa. Mumwambie hii si wakati ya kulala kwa kiti ya wenyewe. Anyway guys, I love you till next time. I have to say bye bye.